Guys, is a boy Ibra guys, na niko hapo na my sister. Guys, this is my lovely sis, nampenda sana guys. Na kwa wale ambao they need to support my sister, ndio hapa hivi. Umemwona ndio hapa hivi. Amerudi sasa sako sawa. So guys, niko hapa hivi kupatia a very good update about our hero Chisaka. Na guys, ndio hii nini go on kwanza hii mama na hii yangu ianze. Chief sayako jela.
Shimo la Tewa.
Kuna mwingine pia anaitwa Kinyambizi, zako wapi? Jela pia eh. So, maadui wako wapi? Jela wote. But we are still having a big problem ambaye the big boss amekuja kufanya nini? Hiyo ndio swali liko nayo sasa. Sister. Hiyo ndio swali liko nayo hapo hivi.
Na kwanza nimesikia
Na ujue Chisaka alikuwa amevamiwa. Hata sikuvamiwa, Chisaka ako hai. Juu kuna juzi niko na Chisaka kwa live usiku saa 2. Tukienda home na yeye vizuri. Fika saa morning hours na nini huyo Tangulo akampigia simu. Bra, kama kiasi ne? Saka na nini kwa nini? As in ni kubaya kwa umeona? So ukienda hivyo nikaona like damu kwa nyumba mingi mingi.
Kwake.
Kwake. Nikawa na uoga. Lazima kani nini na happen? Umeona? So tuka go on pole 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 pole, tukaona mwili kwa mtaro. Nguo za Chisaka tena bado wasiwasi ndio mingi sana mingi.
Nguo za Chisaka kwa mtaro.
Tena Kwa mtaro mtu amevaa nguo. Haya, jana bado tukaambiwa Chisaka huyo mwili sio Chisaka. Huyo mwili ni mtu mwingi.
Mtu mwingine alivaa kama Chisaka. Ndio confused.
Na confuse akili yetu. So Mtume Luma kuja leo akasema kwamba Chisaka ako uhai. Na damu yake kwa mwili imetolewa yote. So ako Kisii County.
We.
Nafaa tu travel tuende wapi? Kisii County.
Si. Na alifika aje huko? Walimbeba yani akampeleka.
Ndio nataka kuambia fans. So guys, maombi yenu imekuwa maombi strong sana. Maombi strong sana. Ndio leo niko mimi na huyu kamera na huyu sister yangu hapa. Ndio leo bana peke yangu siwezi.
Tujue venye tutafika huko we.
So guys, kwa wale ambao wameniombea, wameombea Chisaka, hata siku yenye huyu sister yangu alikuwa ametekwa na chief. Ni maombi yenu guys, fanya kazi. You are like my family pia ambao mimi naangalia kwenyu. Maombi yenu ni kila ni ajabu sana. Na hapa kuna kitambaa sisi. Kitambaa hiki iko hapa, kitambaa niko nao mimi. Mcheze na mimi. Guys, hii pia ni powerful. Sisi, unajua leo nilikuwa na yeye papa hivi nikiomba. Hapa tu msitu hapa nikiomba. Juu unajua mimi fika pahali nika lose hope kabisa. Nasema Mungu, why? Kwa nini mimi nipitie hii maneno, umeona? So nilikuwa na yeye nikiomba. Maajabu, kitu baridi mingi, baridi mingi.
Malaika tena.
Na akuja, tumeona akuja. Akaniambia good news. Saka mpatika Na ako Kisii ndio tumuokoe.
Mpatikana.
Hiyo ndio imekuwa good news kwangu.
Manze juu umeluzo bado hujui kwenye
So guys, kama hapo kwa hapo unajua hivi nini this video. Na uko na shida fulani na kitambo uko nayo. Amini Mwenyezi Mungu, just pray with it. Kneel down. Start praying with it.
Omba sana.
Usiwahi lose hope guys kwa nini yako yote. Just pray. Ambia Mungu nisaidie kwa hii maneno. Because kuna watu wengi huko nje wanaumia.
Na bila Mungu haiwezekani.
Watu huko nje wakuli. Umeona? Lakini kwa Mungu iko sawa, mambo iko sawa. Umeona? Mwamini Mungu utafanikiwa.
Kwambia nimekuwa traumatized.
Wacha maisha pia awambie ako aje, si ndio? Sisi pia wengine pia nafanya pia waambie wenye uko aje, wenye uko kwa chief uko na feel aje. Hebu ongea nao kidogo.
Hello guys, nimerudi tena. Imekuwa long, yes, sijakuwa nikionekana kwa kamera, lakini I hope mnaelewa. Nimekuwa niki the process of healing, kujua venye kujijua tena juu we nilikuwa pabaya. Chief alikuwa amenionyesha mambo mingi, anataka ati nikuwe bibi yake, anataka sijui nikuwe nini, na venye ako na mabibi wengi. Lakini mimi nilikuwa kwa shida. My brother hapa ndo amenisaidia sana alikuwa na Chisaka, na venye nasikia Chisaka tena ameenda. Siwezi kosa kuko kwa hiyo rescue team juu Yeye pia alikuwa, si ndio Ibra? Yeye pia ndo walifight na brother yangu hapa wakaniokoa. We, mimi nimekuwa hata mimi sijui hata nimekuwa more than guys, asanteni kwa kuniombea na saa hii nimerudi, my health is good. Hata kama niko na flu kidogo. Saa hii niko sawa, tumeomba na sasa ndo tumerudi tena kwenda kuokoa Chisaka. Huyo nenye mnamuita sijui the big boss huyo, lazima tumpate kwa jina la Yesu.
Nani neema mpaka tumpate.
Lazima tumpate.
So guys, amewaambia venye alikuwa kwa chief nilikuwa nasikia. Yeah. So hii ni neema ya Mungu, maombi ni ya kazi. Mimi nilijua tu Chisaka atapatikana. Mimi niko tu na imani.
Haiwezi kosa kupatikana.
Juu hii nayo kwa nayo daily kwa hao daily. Hata naambia fans wengine wa simu, msilielie lielie tu oh nini ngine hii hapana.
Chisaka ameenda Tarudi, tarudi.
Don't cry. Takuja. Mimi kwa hapo na watu yenye na happen.
Sisi tukienda turudi bila Chisaka.
Watu wengine kama wewe ni adui yangu. Kama wewe ni adui yangu and you want to fight with me, kitambaa leo siku. Hii leo siku kitambaa leo. Hey, tena nyamaza, sitaki naibia siri.
Chana usiwaibie siri.
Siwezi kuibia siri juu sitaki wamati nini nini. Hapana. So guys, kwa hii new channel ni ya sister yangu ya go and subscribe there and comment and share to your friends wenye bado hawajaingia kwa hiyo channel ya sister yangu. Mumsaidie pia ya boost pia kidogo aendelee. Na pia muombee pia na mwenye hata mwenye akona nini nguo pahali nini ya gani?
Mpate strength.
Nguo yako ya nini ya sikukuu, si ndio Christmas? Pia mwenye pia mbaia bado.
Nguo ya Christmas bwana.
Mpende juu bado ni wenyu.
Unaona vile nimekonda juu ya venye chief alinifanya bwana. Sikuwa nakula. Nilikuwa nakula meal moja na kenye nilikuwa nakula hata
Unajua, hapa kuna watumishi wa Mungu ambao kwa wazuri, very very good people. Yeah? And they will help you, usijali, they will help you. Yeah. So guys, muwe na siku njema, mbarikiwe sana na Mwenyezi Mungu awatawale.
I know they will help. Amen.
Thank you so much for this video. Tumalizie alafu tuende, ndio?
Asanteni, asanteni. Thank you guys. Melissa 254. Kindly support me na mshare kwa watu wenye hawajaingia kwa channel yangu and help me grow hata mwili yangu, hata ona venye nimekonda, nipate hata nguo nikae smart. Asanteni guys.